Ishi kwa malengo, ishi kwa malengo tena. Okay, basi ningependa kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kufika mahali hapa nikiwa mzima wa afya, lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wa mahali hapa kwa kunikaribisha na kuona kwamba ninafaa kuweza kutoa presentation hii ya leo. Kwa hiyo, lakini pia nipende kuwashukuru wote ambao mmechukua muda wenu kufika baada ya kuona posta na kupata taarifa mbalimbali. Mungu awabariki sana. Kwa kusema hayo machache, naomba nisipoteze muda. Nina muda mchache mno na nitajitahidi kuwa mwaminifu kuenda na muda kama vile ambavyo tumepangiwa. Kwa wale ambao labda hawafahamu somo la leo ambao tutajifunza, topic inasema Professional Excellence for Personal Economic Growth. Sorry, narudia tena. Professional Excellence for Personal Economic Growth. Professional Excellence for Personal Economic Growth. So basically, kabla sijaenda direct kwenye kitu ambacho tumekiandaa siku ya leo, unaweza kukuta mtu anakaa kwenye nchi ambayo uchumi uko vizuri au kwenye mkoa ambao uchumi, mzunguko wa hela uko vizuri au kuna mafanikio makubwa au technology ni kubwa na kadhalika, lakini mtu fulani asiwe na mafanikio kulinganishwa na sehemu ambayo yupo, kama ni mazingira ya mkoa, kama ni mazingira ya nchi, kama ni mazingira ya bara fulani, unakuta bara hilo labda lina mafanikio makubwa labda ya kiteknolojia au ya kiuchumi, lakini mtu fulani kwenye hiyo sehemu individually ameshindwa kufanikiwa kulinganishwa na general economic growth of that particular place. Kwa kusema hayo, ninakuja kwenye concept hii ya professional economic, I mean professional excellence for personal economic growth, kwamba economic growth can either be personal or it can be nationalized, ndio eh? Nationalized ndio tunasema kuna ile gross development product, si ndio? Kwamba ni ya the whole nation, lakini ya mtu binafsi inaweza isichangie kwenye hiyo nchi kuwa na nini, na uchumi fulani, si ndio? So let's keep it in our mind. Hicho kitu tutakielewa zaidi mbele. Kwa kusema hayo, what is professional excellence? Tutaenda kulink professional excellence, lakini pia kulink na personal economic growth, kwamba kwa namna gani kuna uwiano kati ya professional excellence lakini pia linking to personal economic growth. So professional excellence unaweza ukasema ni high quality performance. Hiyo ni definition ya kwanza. Definition zangu ni very simple ili kwamba tuweze kuelewana, twende taratibu kabisa. Definition ya kwanza tunasema is just high quality performance, kwamba performance inaweza ikawa ni ya kawaida, ila tukisema professional excellence, that means if something was in this level, you go to another higher level, the same thing, but you do it more perfectly. So we can say it is high quality performance, that is professional excellence. Lakini another way of defining professional excellence tunasema ni strong ethics and responsibility in doing work perfectly. Strong ethics and responsibility in doing specific work au in doing work perfectly. Nitamalizia na hii ya mwisho. Professional excellency is continuous learning and improving. Continuous learning and improving. Continuous learning and improving, as well as effective communication and teamwork. Yeah. So nikisema hivyo namaanisha nini? Professional excellence, kuna myths ambazo tunaziamini kwenye kitu kinaitwa professional excellence. Mtu mwingine labda anasoma software engineering, anafikiri kwamba tukiongelea professional excellence it is only about software engineering, lakini in reality professional excellence can either be within what you specifically study or anything else that you like to do apart from your studies that can either help you to grow personally or to specifically help you to grow your economic system.
I hope tunaelewana. Ishi kwa malengo. Yeah. So, kama tunavyojua, we are in the world ambayo hatuangalii sana kitu ambacho umekisoma kwamba vyeti vyako, your GPA, we want to see una ujuzi gani, kwa sababu watu wanaosoma ni wengi. So how do you come with something different? Ni ujuzi ulionao, ndio tunakuja kwenye concept ya nini? Ya professional excellence. So professional excellence is not just about what you study in school, but it can be something that you like, something that you think you are potential with. So you try to make it more useful by developing professional skills to that particular thing. Kwa mfano, inaweza kawa unasoma kozi fulani, let's assume kozi ya mwenyekiti wetu, unasoma kozi gani? Cyber security, si ndio? Anasoma cyber security, si ndio? But maybe she also loves to do business, si ndio? Eh? Let's assume she loves to do business. Kwa hiyo it is true kwamba anasoma cyber security, but when we talk about professional excellence, it's not about just what she's studying in school. It can be also about there's something else that she likes to do, either a hobby about business, kama ndo hivyo, let's say unafanya business ya, let me not assume, unapenda business. Business gani? Okay, anapenda skincare business, ndio? Kwa anaweza akawa anafanya skincare business, lakini akadevelop great skills, labda akajifunza uzuri, nyinyi ni watu wa Saive, kwa I think hivi vitu ni vitu ambavyo mnavielewa vizuri zaidi kuliko sisi wengine. Labda akajifunza jinsi ya kutengeneza website ambayo watu watapata product zake kwenye nini? Kwenye hiyo website, si ndio? Eh? Hiyo inamtofautisha yeye na watu wengine, kwamba mtu mwingine anakuwa limited, anaweza akafanya biashara ya vipodozi kwa watu tu wa UDOM, lakini vipi mtu akiwa nje? Manake yeye ataweza kutuma nini? Labda kama ni website za kawaida atatuma tu link, au ni zile website ambazo mtu anaweza kagoogle, atagoogle mtu website yake hata kama yuko Marekani. Kwa hiyo hapo tunasema amedevelop nini? Professional skills. So that is what we are talking about tukisema nini? Professional skills. Okay, tunaenda kwenye part ya pili. Part ya pili inasema, what is the link between excellence and economic growth? Kuna uwiano gani kati ya excellency au specifically professional excellency and economic growth? So hizi point zimewekwa in form of benefits ambazo mtu anapata kwa kulink excellency na hiyo excellency kumfanya huyo mtu result into economic growth, specifically personal economic growth. So kitu cha kwanza tunasema kwamba watu ambao wana perform with excellency, kitu cha kwanza, they gain promotion and better opportunity. Hicho ni kitu cha kwanza. They gain promotion and better opportunity. Nitasema point zote then nitaelezea point moja moja. Point ya kwanza, una gain promotion and better opportunity. That is the first point. The second point, ina build stronger professional network. Ukiwa na professional skills and you want to result into economic growth, apart from that, considering the economic growth itself, faida nyingine unayoipata ni kwamba una build stronger professional network. Ya tatu, increase income potential. It increase income potential. And point ya nne na ya mwisho, ina create long-term financial stability. Ina create or it creates long-term financial stability. Kwenye point ya kwanza, gain professional and better opportunity, nitatoa mfano wa mtu mmoja. Huyu mtu napenda sana kumfuatilia na ndio maana mifano yangu mingi hata kwenye topic zingine napenda kumtolea huyu mtu mfano. This guy anaitwa Benjamin Fernandes. Ni Mtanzania, anaitwa Benjamin Fernandes. Yeye ameanzisha kampuni yake ya Nala. Hiyo ni ya kutransit hela kutoka nchi za Afrika kwenda kwenye nchi za our western countries na western countries kuja kwenye nchi za Afrika. Sasa huyu kijana ni kweli alikuwa anasoma business, Lakini pia alikuwa na passion na mambo pia ya technology. Alikuwa anasoma business, lakini pia alikuwa anapenda pia kujiengage na mambo ya technology. So mtu mwingine anaweza akaona, okay, nasoma business, but also nikijiangalia I love all those things about technology and all those kind of things, alafu unaona kama hakuna link. So this guy alijua jinsi ya kulink technology and business directly as loving business, na aliweza kufanikiwa kwa namna gani? Alikuwa na maono makubwa ya kufanya vitu vikubwa ambavyo vitaitambulisha nchi yake, lakini kutambulisha yeye kwamba uwezo wake alionao. Sasa wakati anaendelea na safari yake hiyo, na watu wakamwona kwamba anaendelea kufanikiwa na kweli tunaona anafanya vitu vikubwa, akaanza kufanya contract na nchi tu ndogo ndogo kawaida, mpaka mwisho wa siku kufanya contract na nchi za mbele. Sasa kabla hajaanza kufanya contract na nchi za mbele, ameanza tu kufanya project yake tu kawaida tu hivi kwamba kuonyesha kwamba nimefikia hapa, nimefikia pale. Bill Gates alimpa offer, akamwambia kwamba if you want, nataka nikupromote kwamba ufanye kazi na mimi, nitakulipa. I don't remember the exact figure aliyomtajia, lakini alimtajia hela ndefu sana. Akakataa ile promotion. Sasa alivyokataa ile promotion, kwenye akaunti yake ya Instagram watu wakaanza kumtukana, watu wakaanza kumsema, watu wakaanza kumwambia kwamba wewe hautumii akili vizuri, kwa nini unakataa ofa ya Bill Gates? Lakini alikataa kuajiriwa. Sisemi tusiajiriwe, that's not my point. Nataka tuelewe kile kitu ambacho yeye alikuwa anakilenga. Alikuwa na malengo yake, he had a clear goal about professional skills ambazo alitaka azipate to the extent ya yeye kupata stable economic growth. Kwa hiyo akaamua kuachana na project za kuajiliwa, kuwafanyia watu wengine kazi. Akasema no, I can do something of my own, I can work hard enough. And he made sure that he developed those professional skills based on finances. Akajifunza how finances, how money work, how money flows. Wenzetu wakajifunza uchumi wa watu wa nchi mbalimbali kulingana na yeye target alionayo, na akafanikiwa, na mpaka sasa hivi ana kampuni hiyo ya Nala, and amewekwa kwenye ile gazeti la Forbes kwamba he's one of the young billionaires, sio millionaires, young billionaires. So he was one of those people, and you can see that is great success. Lakini msingi ambao ulimfanya yeye afike kule, kwanza ni kweli he had a clear goal, lakini sitaki kwenda mbali na point yangu ya kuelezea kwamba una gain promotion na better opportunities. So the concept ni kwamba hapo kati alipata opportunities kubwa nyingi, lakini hiyo opportunity kubwa ambayo aliipata ambayo ilifanya watu wengi waweze kutafuta who is this guy, ni hiyo ya kutaka kutafutwa mpaka na one of the greatest billionaires, Bill Gates. So you can see that if you develop professional skills, surely promotions will follow you. Kuna msemo mmoja unasema kwamba msemo wa Tanzania of course unasema kwamba ndege wafananao wafanya nini? Huruka pamoja, si ndio? So that means the way you project yourself, the way you define yourself is the way also others will define you. So if you develop great skills compared to the way you were before, then every day you become better and every day you attract the people that surely wataendana na your target of your professional skills. That was the explanation for the first point. The second point ni kwamba una build stronger professional network. Yeah. As I said before, kwa wale ambao hatujaandika au kwa wale ambao tumechelewa, point ya pili ni kwamba you build a stronger professional network. Kwamba tukisema you build stronger professional network ni kwamba the people around you, watu ambao utakuwa una communicate nao either ni kazini au depending on the professional skills that you develop, then because you exploit or you maximize the potential you have inside you, lazima watu ambao utaconnect nao wataendana na nini? Na ile vision ulionayo na the professional skills that you want to build. That is the second point. The third point, you increase your income potential, and the fourth thing ndio hiyo una create long-term financial stability. Tunaenda kwenye subtopic ya tatu. Watu wenye excellent professionals au profession, au tunasema watu wenye excellent professional skills wakoje? So unaweza ukaandika key habits for excellent professionals. Unaweza ukaandika hiyo title hivyo, key habits of excellent professional.
Kwamba ili wewe udevelop hizo professional skills, wewe kuwa na hiyo excellence in your profession, inabidi uwe na characteristic gani? Characteristic ya kwanza ni time management. That is the first characteristic, ni time management. About time management, nina mfano mzuri kabisa. Actually, last week kuna hao watu wa Mambele hawa wazungu wametoka University of Texas walikuja hapa UDOM pale college yetu ya COES. Walikuwa wana project ya wiki moja. Tulikuwa tunafanya nao. Sasa wale watu huwa wako straight. Wakisema saa 1 tukutane twende site tukafanye kazi, ni saa 1 kweli. Sasa wale hawasemi saa 1 kamili, wanasema tu saa 1. Sasa sisi wabongo tukasema ah, sawa, wamesema saa 1. Sasa sisi tunajua kwamba sisi Tanzania ukisema saa 1 basi ujue either ni saa 1 na dakika 40 au saa 2. Sisi kwenye akili zetu ndo tunajua hivyo. Kwa hata na sisi pia hivyo hivyo. Wakasema haya tutakutana, walikuja Jumatano, Alhamisi tukutane saa 1 asubuhi twende site. Ah, tunafika pale tunakuta wenzetu washapanda magari, washaondoka, washatuacha. Saa 1 hiyo. Hawakusema kamili, tunaanza kusema jamani, mbona hawakusema kamili? Kumbe wao wakishasema 7 a.m. imeisha hiyo, ni saa 1 kamili. So most of the time tunajikuta kwamba we lack professional skills, we lack professional excellency because we don't know how to manage our time. So you have 24 hours, unaweza ukajua kwamba kulingana na professional skills zako ambazo unataka kuzidevelop, how can you divide the 24 hours? Kama utatumia ile 8 hours rule kwamba una divide mara tatu, then it's okay. Asante. Then it's okay. Au kama una njia yako nyingine, basi unaweza ukatumia. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukatumia kudevelop your professional skills. That is one way. Another way is goal setting. Setting goal. Yeah. Nikisema setting goal, we have different kind of goals. So today sitoenda mbali na our topic, but we have different kind of goals. We have personal goals, we have health goals, we have relationship goals, we have healthy, I mean health nishaisema ndio hiyo ina include mental health na normal biological health. We have professional au wengine wanasema academic goals. Kwa hiyo academic goals ndio hizo za darasani, lakini professional goals, it is either developing what you learned from your academic goals or from your personal interest of life that you want to develop professional skills through it. So you should know how to set goals, different kind of goals that you have. You should know how to set your goals. If you don't know where you're going, then it is really hard for you to make it to a certain point. Na ndio maana Biblia pia inasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaacha kabisa willingly. Sio kwamba wanashindwa, wanaacha willingly because they don't have a vision. So you should have a vision of where you are going. Kama hujui unaenda wapi, basi distraction zikija, wewe ni rahisi ufanye nini? Kwenda in different direction. So you should define your goals and you should set goals. Point ya tatu, self-discipline. Self-discipline. Most of the time, kuna ile kwamba mtu anasema ah, nime lack motivation ya kufanya kitu fulani. Sasa discipline is the opposite of nini? Of motivation. You don't need motivation for you to develop professional excellency. Yaani muda unajisikia umechoka, lakini kwa sababu tu ulisha set goals kwamba muda huu saa 2 ilibidi niwe nina let's say ninaangalia kitu fulani ambacho kitanisaidia mimi kudevelop skills fulani fulani fulani, unaamua kunyanyuka, kuacha kitanda, unaanza kujifunza. That is the character of a true professional person. So you should have self-discipline. Self-discipline also involves self-control. Kwamba you know kwamba wewe dopamine yako inakwambia sasa hivi niangalie mpira, ila kwa sababu unajua this is my time to do something else and not watching football, unaamua kuacha football to do something else. So I don't want to explain more. Self-discipline is just doing it even if you don't feel motivated. Just doing it even if you don't feel like your dopamine is allowing you to do what you want to do. Ishi kwa malengo. Yeah. Lakini character ya excellent professionals nyingine ni adaptability, uwezo wa kuadapt. Nikisema adaptability, ndio kama unachotaka kujifunza your professional skills, Labda ni clarify pia kitu kingine. Professional skills sio tu swala la kuingia kujifunza AI prompts fulani na fulani na fulani na fulani. Sio hiyo peke yake, ni hiyo, lakini pia ina include vitu vingine including communication skills, leadership skills, kwa hiyo adaptability kwenye mambo yote. Mfano, unaweza labda kama wewe ni finalist sasa hivi, utaenda kazini, si ndio? Utakapoenda kazini utakutana na watu wapya. Kila mtu ana temperament yake. Mwingine ni mkali, mwingine ni mtu ambaye anapenda kucontrol, mwingine ni mpole sana, very delicate. So you should be able to adapt to know, okay? Yani 5 minutes hizo zinatosha wewe kumjua mtu vizuri, kumjua bosi wako vizuri, kuwajua coworkers wako vizuri na kuweza kuishi na watu wote kulingana na temperament zao. Hapo tunaongelea kuhusu adaptability, uwezo wa kuadapt kulingana na tabia ya mtu, si ndio eh? Kuna ule mtu ameingia kwenye ofisi siku ya kwanza tayari kashapata umbea. Hivi yule fulani yukoje? Mbona sijamuelewa kiatu chake? Mbona sijamuelewa wigi lake? Mbona sijamuelewa alivyonyoa? Sasa tayari hapo umekosa adaptability. Kwanza umekosa self discipline, lakini pia nini? Adaptability. So you should be able to adapt with people according to their temperaments. Mwingine hapendi uongee sana, mwingine anapenda mtu uongee. Kwa hiyo ukiwa unataka kudevelop professional skills, regardless of what kind of a person you are, whether we ni mtu ambaye ni mpole, upendi kuongea, unapenda kuongea, you have to be able to adapt according to people. Sawa? Alafu kitu kingine ambacho sijakiandika lakini it's very necessary, one of the way of being a professional person ni kuwa na kitu kinaitwa camouflage. Camouflage ni kwamba you don't show your true character. Hiyo sio unafiki. Ya hiyo sio unafiki. Hiyo ni uwezo tu wa kufanya nini? Wa kuadapt. Sio necessary watu wakujue kwamba wewe your core person it is this person. Hiyo itakusaidia pia utakapokuwa labda mtu mkubwa. Mimi nishawahi kusikia mtu asema yule bosi udhaifu wake ni huu. Maana yake huyo bosi amekosa camouflage. If you have camouflage, you will know how to act according to people. Kwa hiyo huyu atakuwa na detail yake, Anna atakuwa na detail yake, Neema atakuwa na detail yake kuhusu wewe, Sharon atakuwa na detail yake, Roman atakuwa na detail yake kuhusu wewe. Lakini in real sense umedevelop professional skills ambazo zimekusaidia wewe kuwa na ile camouflage ya kuadapt kulingana na nini? Na tabia za watu. Hiyo itakusaidia pia. Utakuta kama mmekaa pamoja, mtu anakuwa na labda anatakiwa mtu fulani awe promoted kwenda somewhere else. Kila mtu anakuchagua wewe. Kwa sababu gani? You are able to adapt according to everyone's temperament. Ishi kwa malengo. Yeah. Kitu kingine ni positive attitude. Tumalizie na kuandika hii ya mwisho inaitwa accountability. Yeah. Positive attitude, unaambiwa, I say hichi kitu ni kigumu. Au wewe personally unavyo develop your skills, you see something is hard but you just say let's try, let's do it one more time. Imekuwa ni ngumu, umeona challenge, take a challenge as an opportunity for you to grow and not as an opportunity for you to fail and to think that you cannot move on. So if you have a positive attitude, ni kwamba you don't fill your mind with negativity. Last time I remember nishai kushare kwenye presentation moja kuhusu Brian Tracy. Huyu ameandika kitabu chake ambacho kinaelezea 12 way to make your mind based on positivity and not negativity. Alisema kitu kimoja kwamba if you do not fill your mind with positive things, then negative things will fanya nini? Will emerge. Kwa hiyo kama akili yako haiwezi kuwa empty. Akili yako lazima iwe na kitu fulani. Na hicho kitu fulani kinaweza kikawa ni positive au negative. So, ninachotaka kusema ni nini? Baada ya wewe kuset your clear goal about what you want, umeshakuwa umeweka time management yako kwamba I'll do this, this and that after this time, after this time. Utafanya vile vitu. In the middle of doing that thing, kuna challenge nyingi zitatokea wewe personally, lakini pia na watu ambao ni around you possibly. Sasa ikitokea situation kama hiyo, kama usipokuwa na positive attitude, lazima utafail on the way. But if you truly have that positive attitude, lazima utafanya nini? Utafanikiwa. Ishi kwa malengo. Yeah. Na point ya mwisho, accountability. Uwajibikaji. Uwe ni mtu ambaye unaweza kuwajibika. Be responsible. You are the one responsible for your professional skills. No one else is responsible. And these are the characters for excellent professionals.
Tunaenda kwenye point nyingine tukiwa tunaenda mwishoni kabisa. Power of skill development. The power of skill development. So if you learn modern and relevant skills, una increase your ability of being employed kama unapenda kuwa employed au becoming better to what you want to develop. Hiyo ndio point kuu kwamba if you learning modern and relevant skills ina increase your ability of being employed au tuweke simply and employing yourself, tuweke too simple like that. Yeah. So power of skill development. Unapokuwa na skill development, kitu cha kwanza unakuwa na digital literacy. Hapo naongelea kwa upande wa nini? Kudevelop digital skills. Unakuwa na digital literacy. Yeah. Mwishoni nitashare baadhi ya organizations chache tu, I think is one or two, ambazo wanafanya programs ambazo zinasaidia mtu kudevelop professional skills. So unapojifunza professional skills, especially about digital stuffs, we are no longer in the analog era, we are in digital era. As far as we are concerned, also sisi ni watu wa CIVE, so we are pretty aware kwamba mambo mengi ambayo yanafanyika, either iwe business au iwe leadership, mambo mengi ambayo yanafanyika yanataka mtu awe na zile tunasema digital skills. Bila digital skills huwezi kufanya mambo, au hata kama utafanya utajichosha, si ndio? Yeah. So ukiwa na digital literacy, that means you can do work with confidence, you can do work, lakini pia ukagenerate more income compared to yule mtu ambaye hana digital skills. Mfano, dada Sharon hapa mwanzoni ametuambia kwamba she loves skincare, si ndio eh? That means kama dada Sharon yeye atakuwa ana develop digital skills ambazo zitamsaidia yeye kuweza kufanya let's say mahesabu bila yeye kuanza kusumbuka tu labda na Excel kawaida au na mikono, akafanya tu namna yote ya kudevelop digital skills ambazo zitamsaidia yeye kuweza kuona let's say analysis ya ripoti ya kazi kwa wiki, kwa mwezi, kwamba biashara inaendaje. Atakuwa na clear picture ninapoenda ni wapi, au kama ana drop atajua kudevelop vitu gani ili aweze kupanda. Manake that is the result of developing digital literacy. Ishi kwa malengo. Yeah. Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili ni kama mifano, lakini you can put it either ways. Digital literacy hiyo tumeshaelezea. Ya pili ni leadership skills. Yeah. Ukiwa na leadership skills, then surely you have power in your professionalism. Yeah. As I said before, kwamba unakuta umeajiliwa kwenye office fulani, lakini you have to be able to adapt with everyone. Hiyo ni leadership. Sasa nikisema leadership, labda nielezee kiufupi what is leadership. Leadership ni kuweza kuwafanya watu wafike kwenye intended goal. Is the ability to make other people to reach to the particular intended goal, si ndio eh? Kuna different type of leadership. Unaweza kuwa ni transformational leadership. Transformational leadership ni kwamba umekuta vitu vipo vibaya, lakini wewe ulivyokuja ukabadilisha, ukageuza, ukatransform. Hiyo ni nini? Transformational leadership, si ndio? Yeah, lakini pia kuna kitu kinaitwa super leadership. Hizo zote ni types of leadership and many other types of leaderships. So basically, if you develop leadership skills, you will be able also to develop professional skills, because professionalism is not only about learning digital skills, but also learning leadership skills. Ishi kwa malengo. Yeah. Lakini apart from that, naenda kwenye point ya tatu, communication skills. Yeah. Communication skills. Communication skills will surely help you to attain power in your professional skills. Kama utashindwa kucommunicate na watu, hata kama uwe unaweza vipi, hata kama uwe unajua vipi, kuna fursa lazima utazikosa, si ndio? Yeah, utakuta mtu ana ability kubwa, si ndio? Lakini kwa sababu tu anashindwa kucommunicate, hebu tuwe wa kweli, hata kama ingekuwa ni wewe, kuna mtu unajua mkiongea, yani mnafurahi, moyo wako unafurahi sana. Alafu kuna mtu mwingine mkionana you feel there's something awkward hapa kati. Kuna namna hata kama kuna fursa unaambia hebu chagua mtu wa kufanya naye kazi, obviously utamchagua huyu ambaye unafanya nini, Mnaongea vizuri kwa sababu unataka ile comfortability. Nataka kuongea nini? Psychologically it's this way kwamba mambo mengi ya fursa, opportunities nyingi, they not come only because you know something. It is based on the connection that we have in our spirit, in our minds, in our souls. I hope tunaelewana nachokiongea. Yeah. Life is all about how you relate to your neighbor, how you relate to your business partner, how you relate to the people that you embed with. Kwamba wewe, mimi na wewe tuna uhusiano gani? Mtu anaweza akawa anajua sana ndio, lakini because we do not communicate well, kuna barrier hapa katikati kabisa, tunaona kuna distinction kati ya mimi na wewe. You see kabisa you cannot work together. Saying that if you want to be a person with professional skills, after developing your digital skills personally based on the goals that you have, after learning leadership skills, you know how to lead people, you know how to lead yourself first, then leading others, then leading each and everyone to the things that you want others to lead, to influence others to what you intend, then you should learn communication skills. Communication skills, how? Ukiwa unaongea na watu pia, make sure you make eye contact, make sure you be natural and other things based on the organizations ambazo nitazi list hapa mwishoni ambazo zitatusaidia pia mimi na wewe kudevelop nini? Communication skills na other professional skills. Ishi kwa malengo. Yeah. So that is nyingine ni financial management. Financial management. So if you are able to manage your finances well, that means you will have power in your professionalism. That is the point. Nikisema hivyo namaanisha nini? Utakuta mtu, sitaki kuelezea sana kulingana na kile kitu ambacho nilikuwa nimejiandaa. Yeah. Utakuta mtu mmoja ana, nisiende mbali sana, huyu ana 1,000 na huyu hapa ana 1,000, si ndio eh? After one week unakuta huyu mwingine 1,000 yake alishaitumia muda, lakini huyu mwingine 1,000 yake imeweza kugenerate nini? 10,000, si ndio? Ile 10,000 akaweza kuitumia kudevelop skills fulani, labda akai-invest somewhere. Huyu aliona kitu kizuri akakinunua na nini na kadhalika. Kusema hivyo simaanishi wadada tusinunue vitu vizuri, hapana. Ninachotaka kusema ni nini? Let me go direct to the point. Tukisema financial management, kwanza nikisema neno management ni ability ya kukihandle kitu kikakufaa kwa leo, lakini pia kikafaa kwa nini? Kwa kesho, si ndio eh? That is management. Ability of making something to be sustainable for today without disrupting the use of tomorrow. That is management. So speaking of financial management, manake ni ability pia kwa namna tu ya lugha ya kawaida, wala nisiongee hivyo, kwamba kama leo una 1,000, can you make that 1,000 to generate 10,000? So as that 10,000 can help you, so that that 10,000 can help you to buy what you want, but also to make savings, but also to invest in something more that can make that money to be valuable. So ninataka kusema nini kwenye financial management? One of the ways of having power in your professionalism ni kwamba if today you have money, you have to subject your money in this way. Ability of investing money, that is the first thing, investing money, but also ability to save money, si ndio eh? Alafu kwenye investing money pale ndio tunasema kwamba ufanye hela yako iongezeke thamani. Hela yako kuongezeka thamani ni kwa namna gani? Mfano kama dada Sharon alivyosema, yeye anapenda business ya skin care. Leo akipata 10,000 anaweza akanunua bidhaa ya skin care, pale tayari ameshafanya investment, ame add value. 10,000 ile amenunua bidhaa labda ya 5,000, si ndio eh? Alafu 5,000 ile nyingine akafanya saving ya 1,000, alafu ile 4,000 ndo akaitumia kwa matumizi yake anayoyajua yeye. Ile 5,000 kuna mtu atataka bidhaa, ile bidhaa hawezi akauza kwa 5,000, labda atauza tena kwa 10,000, si ndio? Maana ile 5,000 imefanya nini? Imezalisha 10,000. Pale tayari huyu mtu tunasema ana financial management. Hela haijamuendesha yeye, ameweza kumanage hela ikasustain matumizi ya leo, lakini pia ikasustain matumizi ya nini? Ya kesho. So one of the ways of managing your finances, as I said before, ability of making investment, but also Yeah, as I said before, that way. Kama nilivyosema mwishoni pia nitatoa list ya organization ambazo zitakuwa zinatoa msaada kwenye mambo kama haya. Ishi kwa malengo. Yeah. Kama sijakosea nimebakisha dakika 5. Tano. Alright. Sawa. So kuna challenges mbalimbali ambazo tunapitia ambazo zinatufanya tusipate hiyo professional excellence. Challenge ya kwanza kwa sisi vijana wengi ni fear of failure. Most of us, we fear to fail. And mi napendaga kusema realistically, napenda tu kuwa real kwamba psychologically you have to know this thing kwamba no one cares about okay, kwa sababu tumeokoka. Okay, let's keep other factors constant. No one cares about you. Si unaelewa? Ninachojaribu kusema hapa sio kwamba hatujali, tumeokoka, yes tunajali, hicho ni kitu cha kweli. Lakini wewe sijui ujala, umekula au nimepita hapa, jamani sijui atanionaje. Nikijaribu kufanya hivi watanionaje? No one cares so much to that extent about you. And that should be a good news for you. Kwa hiyo mtu ambaye ana fear to fail, realistically huyo mtu ni mtu ambaye anaogopa kwamba watu watamuonaje. In reality tunakuwa tunaondoa ile sense ya kuwa kijana. You have to know kwamba kijana ndo muda wako au ndo muda wangu mimi kujifunza professional skills, ku take risks. Yani huu ndo muda mimi kujua kabisa nimekosea hapa, nimefanya hivi, nimejaribu hichi, nimefeli hapa, basi sawa. Ukishafika kwenye your 40s, you have to be sure specifically what do you want. You cannot be sure of specifically what you want kama hujajaribu mambo mengi, na baada ya kujaribu hayo mambo mengi ukajua specifically this is for me. Ishi kwa malengo. Yeah. Kwa hiyo your early 20s and your early 30s, it is your time to take risks and it is the time to face your fears so as you can do great things. And those great things cannot come unless you try many things and maybe sometimes failing many times until you find what was meant for you.